Nimewahi kukutana na dada mmoja, wakati naongea naye nakupa sasa shuhuda. Nikiwa naongea naye yule binti, Mungu akawa amenionyesha, akasema binti amejaribu kuniomba sana, lakini mimi simpi hicho anachotaka. Nikawa nauliza Mungu nini? Akaniambia kuna sauti inalia. Then nikaona binti amevaa nguo nyeupe analia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mara ya kwanza Mungu anaanza kunifunulia kwa namna hiyo. Yaani nikiwa nakuombea nikaona binti mweupe amevaa nguo nyeupe kwenye ulimwengu wa roho, najua ulifanyaga abortion ya lazima. Mungu akaniambia binti huyu alitoa mimba mara kwanza ikagoma, akaenda akatumia nguvu akatoa mimba, akasema kuanzia hapo nimelaani hatofanikiwa. Huyu binti aliwahi kufanya kazi ya zaidi ya milioni 25. Hakuwahi kununua nyumba, hakuwahi kuwa na gari, hakuwahi kuwa na mafanikio. Kazi ya mwezi milioni 25, na akafanya kazi kwa mwaka mzima milioni 25 per month. Haikuwa nchi hii, ilikuwa ni nchi nyingine. Hakujenga, hakununua gari, wala hakununua chochote cha maana. Labda alikuwa anasomesha wadogo zake, hanaga hata wadogo, kwa amezaliwa peke yake. Na mimi nakuja kukutana naye hana kitu kabisa. Kwa inaweza kuchukua. Lakini aliwahi kuwa chini yangu, nikawa ninamwombea, akawa amepata kazi mahali fulani. Amepata kazi, fungo la 10 alilokuwa anatoa. Nilikuwa sina kanisa miaka hiyo. Mimi nililichukua nikanunua kitu fulani ambacho kikawa kinaonekana. Si ndio?
Amen.
Yeye baada ya kumaliza kazi hana hata 100. Nikiombaomba hana tena kupanga, akaenda. Unanielewa? Na hiyo kazi haikuwa ya 500,000, ilikuwa kazi ya milioni 2. Ni nini?
Amen.
Ni ile damu ya yule mtoto inadai mama asifanikiwe, mama asifanikiwe, mama asifanikiwe. Ndio madhara mabinti ambao tunaombea wanafanya abortion. Huwa ina shida sana. Aidha inaweza ikalia asipate uzao, aidha inaweza ikalia akaingia kwenye uasherati kupitiliza akafa na magonjwa, aidha haiwezi ruhusu kwenye mikono ya kwake kufanikiwa. Mpaka nilivyomwombea hapo, leo hii ndio amefanikiwa, yuko mahali fulani. Nikamwambia hakuna shida mahali. Nikamwambia leo kutoa ujauzito na kupa shuhuda.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.